Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing yenye mtaniambia yenye itago against that. Because Karangu wa Muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamecon watu 1.1 million shillings kwa platform ya MC Chris. Mama Gift is a scam na anatumia picha za Google. And I'm wondering, MC Chris, unatumiwa picha za Google. How didn't you know that ni picha za Google unatumiwa? Lazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways.
Manze, naona kitu ati mnaendelea kusema ati Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift amewascam. Ati Prince Mwiti amesema.
People should stop misquoting me.
Prince Mwiti, kwani wewe huwezi angalia kwanza macho yako venye nakaa?
Guys, it was not about Baby Gift being sick. We all know Baby Gift is sick. The problem is about the mother's greed.
Mnashinda mkisumbua mwanamke mwingine kwa hospitali na mtoto anahangaika akimtibu. Mbona watu wa TikTok mnakuanga na mdomo sana?
Mama yake ndo ako greedy. Alidownload picha za internet ndo tumchangia haraka haraka.
Mko muinua mikundu na makenda juu mkiendelea kukashifu mwanamke mwingine.
Tuweze kumchangia again and again and again. Yeah.
Hiyo kitu inaniuma sana.
So guys, don't misquote me.
Na watu wengine mko hapa kwa comment section mnasema ati ndio maana sisi hatuchangangi. Kuna mtu anaitanga shida kweli? Wewe ni kama wewe mwenye unaongea hivi hujaitoa hata kitu kidogo. Ndio maana mnashinda mkiongea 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 mkiongea. Sasa mnasimamisha ati mkiendelea mna insist ati umetudanganya Mama Gift, umetudanganya. Kwani mwadanganya nini? Mnataka mlale na yeye ama anataka mlale na ama alale na nyinyi ndio muweze kusikia? Kama mwanamke mwingine ako hospitali, achana na yeye. Mtoto ni mgonjwa. Hata kama aliposti picha ya mtu mwingine, si bado tunaona mtoto ako mgonjwa. Labda ni pesa ilimkosa. Tumia akili. Tumia akili wewe mwenye unaendelea kuinsist. Wanaume wakubwa tu mko hapa mmesimamisha makena na ndevu, ndio mnaongea mbaya. Huyu Prince Mwiti akuja hapa atuambie kwani kuna shida gani?
Mtaibiwa mpaka mshangae. Kama tuko hiyo online utaibiwa. Hata kwanza ya Mama Gift ni kidogo. Wache niwaambie, Mama Gift angekuja online awaambie mumsaidie, mungelenga. Angewaambia sijui nimelala njaa, nimeshindwa kulipa rent, mungemlenga. Sasa hii ndio nimeona watu mtu ametumia ka ujanja fulani. Si ati Mama Gift mtoto wake si mgonjwa, ni mgonjwa, lakini kuna venye amecheza kieye. Venye mumesikia sasa mtoto amefika India, ndio watu mnaanza kuchanga pesa. Yaani mnapendanga matanga sana na vitu zenye za kusaidia saidia. Wakati mtu anakuja labda ako mzima, umsaidie 10 bob, umsaidie 20 bob, lazima mtu akudanganye. Lazima mtu akudanganye ndio umsaidie. Imagine. Sasa mtu juu hata mtu kuna mtu ametoa so, lakini akanateta. Unateta kabisa. We ningekuja kuomba hiyo so ungeninyima. Mtu ametumia ujanja yake. Ujanja ya town. Umetoboka hiyo 100 shillings umesupport. Huyo mtoto ni mgonjwa lakini lazima kaujanja fulani ndio usaidie. Sasa mtu ametumia kaujanja, amedownload picha zake ameweka hapo. Sasa ndio mchangamuke mtoe hizo pesa. Baadaye mnaanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Mimi sipati hapa, mimi ninafanya comedy na wachekesha kila siku. Nakuja online hata rosi moja kuanzia morning mpaka jioni, hakuna rosi moja yenye mnaweza nitumia. Mnaona mimi ni fala, lakini wacha sasa msikie, oh, sipati yako ICU, sipati yako na matanga, sipati ameku, ndio utakuwa wa kwanza ati oh, si ndio tunasimamia kitengo ya kuchanga pesa. Wakenya mko hivyo. Na kwanza wacha niwaambie, mtaibiwa kabisa. Hiyo online mtaibiwa, mimi sidanganyingi. Mtaibiwa kabisa. Nyinyi mnajifanyanga ni wazuri. Kuna watu wengine siwezi wataja, wakisikianga matanga ni mahali fulani, wanaenda sasa TikTok wanajifanya hao ndio wanaitana kwa hiyo familia, wanaanza kuchanga pesa tu, kuchanga tu, mnachanga tu. Sasa sasa mmeibiwa kabisa na mchaibiwa bado bado. Musapoti pia watu wanafanya content. Si ati nini na si ati nimelemea mahali pengine. Mimi nimekuja kuambia nyinyi ni wajinga. Mnakuanga hivyo lakini mnaleta ukiritimba. Wakati mtu anakuja lazima akudanganye ndio msaidie. Mtu hata amekuja labda amekwambia nisaidie koso, unamnyima. Lakini wacha akuambia ati nisaidie so niko mgonjwa. Utampea. Labda mtu hata anaenda kukula chips ama anaenda kukula kangumu ndio umsaidie. Surely, usaidie mtu kama ako mzima.
Saa hii sasa itakuwa tu kwa paka mtapika kwa kaseti venye mmesupport Mama Gift. Hata wewe pia unajua ulitoa 20 pop kwa group. Ulitoa 20 pop, lakini saa hii maneno unaropoka ni kama umetoa milioni 1. Unajua kuna ukiritimba mimi sipendi. Na waje niwaambie mimi ninapenda venye mmeibiwa. Yaani inanitia furaha ndani ya roho. Juu mimi nakaanga lakini sioni support. Yaani watu walinifollow sijui ni maskini. Lakini ukiwapata kwa mchango ya matanga wanatoa kutoa. Wakenya hakuna, Wakenya mko na pesa. Mwiti akikuwa hapo online mnasanyanga pesa kama shit. Ukiwa unaochiwa na watu 10 unaomba usaidizi hawakusupport, lakini wacha ukuwe na 10,000 watching, sasa watu wanaanza kuonyesha venye wako na pesa. Anyway, yuko na pesa, lakini kumbuka after kutoa hizo pesa si wamewakoni. Utarudi kwenyu na karatasi umebeba kwa mkono. Mimi sipati sibanduki bana. Mimi nimewaambia nyinyi online mjifunze kusupport. Ati lazima niende nione ni feel vizuri ndio ni support. Eh? Ama watu waone niko na pesa. Sasa wamekuona. Otherwise, saa hizi unajiblame. Mko aje? Mama Gift, high five manze, congratulations. Keep up, keep going. Hii online lazima utumie akili. If you don't have knowledge, hauwezi saidiwa. So next pia mimi nakuja hapo mnichangie pesa na nimemaliza.
Ni aje wasi. So wakati mingi wa Kenya mimi naambia mambo ya michango hapa kwenye mitandao inakuwa ni noma. Sasa hivi naingia pale kwa Chris wanani drop. Nani amechukua the limelight, anaitwa nani? Anaitwa Mwiti. Amechukua limelight ya kuanika huyu Mama Gift. Na mimi pia siwezi chukua hiyo limelight ya kudanganya. Kuna msee alinialert akaniambia, "Bro, hii picha inakaa ya mzungu." Ndio mimi nikaingia wapi? Nikaingia pale Google Lens kuangalia vitu kama hizi. Imepatikana kwamba mtoto tofauti ndiye anatumiwa kufanyiwa michango. Already Wakenya wamechanga zaidi ya milioni 3. Na ukiambia wasee, wasee wanaonaga wewe ni wivu uko nayo. By the way, endeleeni kuchanga. Mtaibiwa mbaya. Mtaibiwa mbaya kabisa. Hii mitandao mtaibiwa wasee. Mkuwa mnanisikiza? Mtanisikiza mimi. Alafu mnifollow bana. Mnifollow jamani. Jamani mnifollow tu. Niendelee kuwachanua. Haya sawa, asante. Sasa
Wacheni tuongee story ya Mama Gift. Ya Mama Gift amekuwa na scandal hapa, watu wakisema alitumia photo ya AI kwenda kusema mtoto wake amefanyiwa operation, lakini nataka tuambiane ukweli. Honesty is good. Nimeona watu wakicomment kwa videos wakisema a mother can do anything for their children. Wakenya tuwacheni kukua hypocrites, tuambianange ukweli. Watu walikuja through for Mama Gift ya hata kama hakukuwa na any explanation, alisema tu mtoto ni mgonjwa, of which ni mgonjwa, na watu wakachanga mpaka wakamfikisha India. Ile makosa iko hapo ni yake. Any other person, hata kama kuna mtu alimtumia hiyo picha ama alikuwa under influence ama Karangu ama nani, nina feel as an individual anafaa a take responsibility. Angesema tu kweli, mtoto siwezi nikamchukua picha, lakini operation ikifanywa mtoto ayuko in good condition. Wakenya wamemwamini throughout. Hakuna kitu mbaya kama kukill trust. Mimi husaidia watu. Like for instance, kuna mama nilikuwa nasaidia sometimes back. So huyu mama akakuja akaniambia ameenda hosi, akaambiwa ako na kitu kwa matiti, akaambiwa ako na blood pressure, akaambiwa ako na diabetes, a lot of things. So akaniambia bwanangu amenitesa na amekosa kunilipia SHA. So nikamwambia enda kwa ofisi ya SHA, nipee details, I pay for you. Nilitaka kumlipia hiyo 4K ama inakuanga 5000. So huyu mama akabadilisha story, akaanza kuniambia, oh, unakumbuka nasema mimi nataka tu SHA. Vile nilisema nitalipa SHA, alikuwa nadhani nitamtumia pesa. Vile nilisema nitalipa SHA, akaanza kuniambia ati kuna daktari najua wa mitishamba atanisaidia nini. I just didn't pick her call again, na hiyo ndio nilimaliza story zake. Nilikuwa namsaidia before. So Mama Gift killing trust ya Wakenya is a big deal, a very big deal. So msianze kusema a mother can do anything for a child. Tujifunze kuambiana ukweli na kutake responsibility. Hayo tu kwa sasa.
People should stop misquoting me. Guys, it was not about Baby Gift being sick. We all know Baby Gift is sick. The problem is about the mother's greed. Mama yake ndo ako greedy. Alidownload picha za internet ndo tumchangia haraka haraka. Tuweze kumchangia again and again and again. Yeah. So guys, don't misquote me.
411. Ehe, Mama Gift ameamua kuwa con. Mtadu?
Mtadu, hiyo ndio news iko kwa TikTok na ni Christmas na mmekoniwa mtadu. Tuendelee kukoniwa 2026. Mungu anawapenda sana. Niko hapa kwa ka joint natoa tu baridi na pombe yangu kidogo kidogo. Merry Christmas. Hey, ui, my millions. My millions. Hiyo ndo news inaendelea, mnakoniwa. Koniweni kabisa. Asante mwami.